Ni matumaini yangu kwamba hujambo mtazamaji na kukaribisha katika makala maalumu iliyoandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS. Hii leo tunaangazia namna ambavyo mvua kubwa za El Nino zimesababisha mafuriko yenye mchanganyiko wa athari, zikisababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu ya barabara na madaraja ambazo zinasimamiwa na Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS. Ambatana nami mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Katika makala hii yenye mfululizo wa ziara ya siku tatu ya Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa katika mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, inaakisi namna ambavyo serikali imeweka nguvu kufanya marekebisho ya miundombinu, hususani marekebisho ya barabara zilizoathiriwa na mvua hizo ili kuifungua nchi kiuchumi, ambapo serikali imeanza kufanya tathmini ya miundombinu ya barabara na madaraja yaliyoathiriwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali hapa nchini.
Nilikuwa nimesha rudi Dodoma kwa ajili ya ratiba za bunge ambazo zinaendelea kuanzia kesho, lakini baada ya kupata taarifa kwamba trunk road ambayo inaunganisha mikoa yetu ya Ruvuma, Mtwara, Lindi, Pwani pamoja na Dar es Salaam na kupitia Dar na maeneo mengine ya nchi, ikanilazimu nirudi ili niweze kuungana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yetu ya TANROADS ikiongozwa na mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Mohamed Besta ili kuhakikisha barabara hii tunarudisha mawasiliano. Tumefika mahali hapa ndugu wananchi, kwanza nimekuja kuhakikisha mawasiliano yanaendelea kuwepo na nipongeze mtendaji mkuu wa TANROADS ukisaidiwa na timu ya matengenezo ya TANROADS, namuona mkurugenzi Dr. Kayoza, Regional Manager Baraka. Nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kuhakikisha mawasiliano haya yanarudi haraka iwezekanavyo. Mvua ambayo tumeipata kipindi hiki cha hii misimu miwili ambayo imefululiza haijawahi kutokea katika historia ya muda mrefu wa nchi yetu. Lakini pamoja na mvua hizi, kama mnavyofahamu wa Tanzania, mvua ni neema, lakini kwa vile zimekuja nyingi sana zimeharibu sana miundombinu ya barabara. Niwashukuru Watanzania wenzangu kwa kuendelea kuwa na subira, lakini pia kwa namna ambavyo wamekuwa waelewa kwamba mvua hizi hazijaletwa na mwanadamu. Na kwa upande wa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais niendelee kumshukuru pamoja na changamoto za kuharibika kwa miundombinu ambazo zimesababishwa na mvua ambazo sio za kawaida, mvua za El Nino. Mheshimiwa Rais kupitia TANROADS kitengo cha dharura ameendelea kutuwezesha kuhakikisha barabara kubwa za TANROADS za kitaifa tunazoziita trunk road na za mikoa zinapoharibika, angalau tunarudisha mawasiliano, wananchi waendelee kusafiri bila shida. Hata malori yetu yanayopeleka huduma za mizigo mahali mbalimbali kwenye mikoa yetu pamoja na nchi za jirani, biashara iende iweze kuendelea, huku tukisubiri maboresho makubwa ya matengenezo ya barabara. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kupitia fedha za dharura, kama mnavyoona pale ambapo mawasiliano ya barabara yanakatika, tumejipanga na makandarasi kupitia TANROADS. Mimi niwahakikishie Watanzania hamna haja ya kuwa na wasiwasi. Pamoja na mvua za El Nino zinazoendelea kunyesha, inapotokea barabara imekatika kama mlivyoona hapa Mkuranga, mahali ambapo tupo, haichukui nusu siku. Kwa namna ambavyo tumejipanga tunakuwa tumesharudisha mawasiliano.
Kwa mujibu wa shirika la hali ya hewa ulimwenguni WMO iliyotolewa hivi karibuni, inaainisha kuwa El Nino ni mwenendo wa tabia nchi unaoambatana na maji ya bahari kuwa ya joto kuliko kawaida kwenye maeneo ya mashariki mwa bahari ya Pasifiki na kusambaa maeneo mengine ya dunia. Nchini Tanzania, mvua za El Nino zimekuwa na athari kubwa katika mikoa ya Manyara, Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, Lindi, Dodoma, Rukwa, Njombe, Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Mtwara pamoja na Tabora. Mkuranga ni moja ya wilaya iliyopo katika mkoa wa Pwani, ikiwa ni miongoni mwa maeneo hapa nchini yaliyokumbwa na kadhia ya mvua na hususani katika barabara kuu ya Pwani Lindi katika eneo la Kimanzichana Kusini, na kusababisha barabara hiyo Kufungwa kwa muda. Akiwa katika ziara ya kikazi mkoani Pwani, Waziri Bashungwa amewaelekeza mameneja wa TANROADS mikoa yote kuendelea kufanya ukaguzi wa madaraja na makalvati pamoja na kuondoa matope na takataka, ambapo amewataka zoezi hilo kuwa endelevu.
Mtendaji mkuu, tunakuamini, ma regional managers wote mikoa yote naendelea kuwapongeza kwa utimamu. Kipindi hiki cha mvua za El Nino hamjatuangusha. Na nitumie nafasi hii kuwaelekeza regional managers wote nchini, swala la kuzibua madaraja, makaravati liwe ni endelevu, iwe ni operation endelevu, kama hapa mlivyosema kwamba karavati ambayo iko kule chini ni usanifu wa miaka kama 20 au zaidi iliyopita. Lakini mabadiliko ya tabia nchi yanakuja kwa kasi sana. Kwa lazima meneja wa mikoa wa TANROADS kuhakikisha mnazunguka maeneo ya madaraja yote na makaravati na kufanya jitihada za kuzuia barabara kukatika. Tumeelewana? Yani tusubiri mpaka barabara ikatike. Mjipange, mtendaji, mkurugenzi wa matengenezo, kuwe kuna timu ambayo inazunguka madaraja na makaravati na kukagua ili tuweze kuchukua hatua kabla ya mahusiano ya barabara kukatika. Na jambo hili mlifanye kwa kushirikiana na TARURA, kwa sababu barabara hizi zinaingiliana. Ukizibua ya TANROADS, ya TARURA haijazibuliwa, wananchi wanakwama. Hivyo hivyo ya TARURA ikizibuliwa, ya TANROADS haijazibuliwa, wananchi wanakwama. Kwa hiyo upacha huu wa TANROADS na TARURA muendeleze, na swala la ukaguzi wa madaraja, makaravati nchi nzima liwe ni operation endelevu.
Serikali inatambua mchango mkubwa wa mtandao wa barabara ya Mtwara, Lindi, Pwani, Dar es Salaam kuwa ni barabara ya kiuchumi na kimkakati ambayo inategemewa na wananchi. Hivyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia kuanza mchakato wa manunuzi na kumpata mkandarasi kwa ajili ya upanuzi wa barabara ya Mbagala Rangi Tatu hadi Vikindu yenye urefu wa kilomita 3.8 kuwa njia 4 na katikati kutakuwa na miundombinu ya barabara ya mwendokasi.
Kitu ambacho tutafanya hapa, mtendaji mkuu wa TANROADS, kwa sababu barabara hii, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais, barabara ya kuanzia Mtwara kuja Dar es Salaam kupitia Lindi na mkoa wa Pwani, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, serikali inatambua ni barabara ya muda mrefu, inahitaji ukarabati mkubwa, na ni barabara ambayo wenzetu mikoa ya Ruvuma, Mtwara, Lindi, Pwani, Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi tunaitegemea. Ni barabara ya kiuchumi na ya kijamii ya kimkakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, katika kuhakikisha barabara hii inaendelea kutoa huduma, tayari Mheshimiwa Rais ameiwezesha Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS, tuko tunatafuta mkandarasi ambaye ataanza kuijenga kwa ukarabati, yani mpya, kuanzia Mtwara mpaka Mingoyo. Tutaanza na hicho kipande, lakini tutaijenga kwa awamu mpaka Dar es Salaam kuungana na pale Mbagala Rangi Tatu. Na Mheshimiwa Rais ni maelekezo yake umeisema hapa, na Mheshimiwa mbunge jembe lenu, mbunge wa jimbo la Mkuranga Mheshimiwa Abdallah Ulega na waziri wa mifugo na uvuvi amekuwa akitunyima usingizi Wizara ya Ujenzi kuhusu kupanua barabara kuanzia Mbagala Rangi Tatu ambako mabasi ya mwendokasi yanaishia kuja uelekeo wa Vikindu. Lakini habari iliyo njema, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan msikivu, sasa hivi tuko kwenye manunuzi ya kumpata mkandarasi ambao tutaanza kuipanua kutoka Mbagala Rangi Tatu kuelekea Vikindu. Tutaanza na kilomita 3.8, zinapanuliwa njia 4, lakini BRT inapita katikati.
Kweli nawapongeza, na kitu ambacho nakiona mkoa wa Pwani, TANROADS na TARURA wanafanya kazi pamoja. Hata ile daraja la Mbuchi walijenga kwa kushirikiana, na nafahamu na sehemu nyingine wanazungumza. Ombi letu ni hili la hapa Mbagala Rangi Tatu Kongowe, lakini kubwa, Mheshimiwa Waziri, kuna barabara inayotokea Kigamboni inakuja kuingia huku Mkara, hiyo tungeangalia itakuwa ni an alternative, sababu hapa sasa hivi congestion ni kubwa, lakini inayoishia DMDP inafika kwenye mpaka inaishia hapo, lakini wangeweza kuileta ikaja kuingia mpaka huku Mkuranga inapitia huku Vikindu. Ile ni nzuri sana, itatusaidia kwa sababu lazima tuangalie alternative, kwa sababu hapa tukisha paralyze, hata hapa ulikuwa unasema kama hili likakatika lote, sijui ingebidi wapitie Mloka ile njia ya kutokea Kisarawe Na kwa hiyo hatuna, unakuta hatuna zile alternative. Na mimi hii sina shida, sina wasiwasi. Wamefanya hivi barabara ile ya Tanga Segere Kimange ilikuwa ni same approach kama hii pale Dar es Salaam Bagamoyo, sema kama hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli, unaona wananchi wanapita, tunafahamu resources ni chache, changamoto ni kubwa. Sasa mimi nitawaambia hawa, unajua lazima serikali tufike mahala tufanye maamuzi. Kama mawe yana shida, zile barabara ambazo ni priority ndio vipewe kipaumbele. Tutaenda kufanya maamuzi kule, kwa sababu resources zote za serikali. Huwezi kuacha main barabara kubwa unaenda kuchukua mawe unapeleka sehemu ambayo haina tija kubwa kama ile sehemu ambapo inaleta mtikisiko.
Manispaa ya Kigamboni mkoani Dar es Salaam inaingia kwenye historia kuwa sehemu ya wananchi wake kukumbwa na kadhia ya mvua nyingi zinazoendelea kunyesha katika baadhi ya maeneo, huku miundombinu ikiharibiwa na mvua. Barabara ya Kibada Mwasonga Kimbiji ilikumbwa na kadhia ya mvua kubwa za El Nino na kukatika kwa mawasiliano, huku asilimia kubwa ya wananchi wakishindwa kuendelea na shughuli zao za kiuchumi.
Kila moja hebu atupe macho huku ambako ndiko maji yanatokea. Mtaungana na msemo wa mkuu wa mkoa, Dar es Salaam hatuna mafuriko, ila tumeziba njia za maji. Ukiangalia nyumba ile pale mbele, iwe imepimwa na serikali ama haijapimwa na serikali, pale iko kwenye mkondo wa maji. Ukiangalia pia huu ukuta, ukiangalia hapa upo kwenye mkondo wa maji. Ukienda hili bonde lote huko pia utaangalia, utakuta nyumba zipo kwenye mikondo ya maji. Sasa tukitoa elimu leo, wapo watu ambao wanadhani tunatania, lakini ni elimu ya kweli. Hilo ni jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri. Lakini jambo la pili, Dar es Salaam inahitaji kufumuliwa upya kwa kile kinachoitwa storm water system. Dar es Salaam ina mifumo ya maji ya mvua, na wapo wananchi waliojenga juu ya mifumo ya maji ya mvua. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunahitaji kuwa na timu maalum ituonyeshe ramani ili tuweze kuokoa kizazi cha Watanzania wengi ambao wanaweza kufa kwa sababu ya siasa nyepesi nyepesi za kwetu viongozi. Tukitaka kutibu, Mheshimiwa Waziri, tunahitaji tuumie kidogo kwa mwaka huu ili mwakani tusiue watu.
Mheshimiwa Waziri, uliahidi kwamba utakuja na kushukuru umetimiza ahadi yako ya kuja kututembelea wana Kigamboni. Barabara hii Mheshimiwa Waziri inabeba watu wengi sana. Kuna kata takriban 3-4 ambazo zinategemea barabara hii. Tuna viwanda vikubwa zaidi ya 10 ambayo inategemea barabara hii, na tuna eneo kubwa la uwekezaji ambalo linategemea barabara hii. Barabara hii inapitisha magari zaidi ya 1000 ya ujazo mbalimbali makubwa na madogo. Kwa hiyo ni barabara muhimu sana kwa wananchi wa Kigamboni. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais alipokuja hapa kuzindua mradi wa maji, niliiomba barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami, na tumepambana katika barabara ambazo zimepitishwa ni pamoja na barabara hii. Barabara chache ambazo zimetiwa saini ni pamoja na barabara hii. Mheshimiwa Waziri, utakuja kuwaambia wananchi kazi ya ujenzi inaanza lini? Wewe ndio mwenye dhamana hiyo. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, niwapongeze TANROADS na nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi kubwa nzuri ambayo ameifanya. Mimi nilikuwa nafuatilia kwa karibu sana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa siku ile aliyokuja hapa tuliwasiliana. Changamoto kubwa ni mifereji ya maji. Tuwaombe uwekezaji wa barabara tunazozifanya tujielekeze katika mifereji ya maji. Tuna changamoto kubwa sana ya mifereji ya maji. Lakini Mheshimiwa Waziri, hii barabara ni ya muhimu sana. Lakini tuna barabara nyingine ya Cheka Gomvu kwenda Kimbiji hadi Pemba Mnazi. Uliahidi kwamba nayo itajengwa kilomita 10. Nalo naomba Mheshimiwa Waziri utakapokuja hapa utuambie hiyo barabara nini tutarajie. Tunaamini kabisa ujenzi wa barabara hizi ikiwa pamoja na mradi ya DMDP Itakayokuja kuanza hivi karibuni itasaidia sana kuongeza wigo wa mawasiliano katika wilaya yetu ya Kigamboni.
Niwashukuru wana Kigamboni pamoja na Watanzania kwa subira ambayo mmeendelea kuionyesha, lakini pia niwahakikishie pamoja na changamoto hizi hakuna barabara ambayo itaharibiwa na mvua za El Nino tukashindwa kurudisha mawasiliano ya kawaida, angalau shughuli za kiuchumi na utoaji huduma za wanakigamboni pamoja na Watanzania. Hakuna barabara iwe ni ya kitaifa iwe ni ya mkoa ambayo inasimamiwa na TANROADS ambayo itakatika mawasiliano tukashindwa kuirudisha kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameiwezesha TANROADS kupitia kitengo cha dharura. Ndio maana juzi mawasiliano yalipokatika hapa, nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na niwapongeze mtendaji mkuu wa TANROADS na idara ya matengenezo inayoongozwa na Dr. Christina Kayoza ambaye yuko hapa pembeni ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mlikesha kuhakikisha mawasiliano yanarudi, hata kama ni kwa tabu tabu, lakini angalau mwananchi wa Kigamboni ukitaka kwenda maeneo mengine ya Dar es Salaam, ukienda kwenda kuemea, angalau hata kama barabara inapitika kwa shida, angalau kuwe kuna uhakika kwamba utatoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Nimekuja kwanza kuhakikisha maeneo ambayo yalikuwa yamekosa mawasiliano tunayatengeneza, muendelee kuwa shughuli ziendelee kama zinavyoendelea bila mkwamo, lakini tunajipanga na tumefanya tathmini. Mvua zitakapokatika sasa ndipo tutaenda kwenye kurudisha miundombinu kwa namna ya kudumu. Kwa hiyo nitakapoenda mpaka Mwasonga, maeneo ambayo yana mikwamo, wakandarasi tawaleta warekebishe ili muweze kwenda mpaka Mwasonga na wa Mwasonga waweze kuja huku. Lakini habari iliyo njema, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na mahitaji makubwa ya ujenzi wa barabara nchi nzima kwa kiwango cha lami, nilipokuja kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Halima Bulembo alivyosema, kipindi kile nilikuja kabla hatujapata mkandarasi na kusaini naye, lakini Mheshimiwa Rais ametoa kibali, tumesaini na mkandarasi Estim na ameanza kumobilize mitambo kujenga barabara kilomita 41 kiwango cha lami, na barabara hiyo itaanzia hapa ambako tupo kuelekea Mwasonga. Sasa Mheshimiwa Mbunge, kipindi kile nilipokuja nikiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Halima Bulembo, mkaomba kwamba barabara hii kilomita 41 itaishia njiani. Na mimi barabara hizi sio kwamba mimi ndiye natoa fedha, mimi ni jumbe. Nikienda ziara wananchi mkasema hapa tunahitaji karavati, tunahitaji daraja, tunahitaji kujengewa lami, ninarudi kwa Mheshimiwa Rais Samia namwambia bwana, kule Kigamboni nilikuwa ziara, wananchi wanaomba 1, 2, 3, wakiwemo na mbunge wao. Kipindi kile nikawaambia tukiwa kule Aviki ambako eneo la Cheka ambako kinaishia kilomita 41, Mheshimiwa mbunge alivyoomba kuongezewa kilomita 10 ili barabara mzunguko ukamilike, nikasema nitaenda kwa Mheshimiwa Rais nimfikishie ili ombi la wanakigamboni. Nimewaletea habari njema. Mheshimiwa Rais ameridhia pamoja na kilomita 41 tuongeze 10 ziwa 51 ili barabara hii itakapojengwa ikamilike mkanda mzima. Rais Samia oye! Dungulile oye!
Wakazi wa Mabwepande mkoani Dar es Salaam wameingia katika changamoto ya barabara kuharibika katika baadhi ya maeneo kutoka Bunju B kuelekea Mbezi ya Kimara.
Kilomita 6 ndani ya jimbo la Kawe na kuna kilomita 4 kwenye jimbo hili la Mheshimiwa Issa Mtemvu. Bahati nzuri tumepata neema kwa Mwenyezi Mungu, tumepata waziri ambaye anasikiliza sana, akatuahidi wote kwa pamoja kwamba atakuja kutembelea hii barabara, na naam, Mwenyezi Mungu akipenda leo atatoa majibu. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri makubwa kabisa. Na kwa sababu hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri huyu anasikia sana kwenye bunge, wakati wowote ukimhitaji kwa ajili ya kero za wananchi na barabara, anapatikana pale pale.
Nimepita barabara hii ya Bunju B kuelekea Mbezi. Cha kwanza kuangalia fedha za dharura ambazo tumewezeshwa na Mheshimiwa Rais kupitia Regional Manager wa TANROADS kujiridhisha kama zinafanya kazi. Kwa hiyo nimefurahi kuona Hata nyuma yetu mitambo ipo inafanya kazi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuwezesha. Lakini vile vile tuko mbioni kumtafuta mkandarasi tuanze kujenga kiwango cha lami, lakini hata chama kwa kuambatana sisi unaona wanasisitiza kwamba wananchi wa Mabwepande wanastahili hili jambo. Mimi naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan niwaahidi kwamba mkandarasi tunaenda kumtafuta ili na huku tuanze kilomita 5 kama kianzio, ili kama Mheshimiwa Gwajima anavyotaka kule na huku kuungane katikati, tuanze pande zote mbili. Najua kilomita 5 zikijengwa hapa tutapita mpaka pengine maeneo ya hospitali ambayo namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwaletea maendeleo hospitali ya wilaya, na sisi tunaelewa hospitali ya wilaya mmeshapata. Mloganzila sio mbali kama barabara hii inakuwa na mawasiliano mazuri. Kwa hiyo hili tumelichukua, na sisi upande wa Wizara ya Ujenzi tutaendelea kuweka jitihada tusimwangushe Mheshimiwa Rais kwa sababu dhamira yake ni kuwaletea huduma bora ya barabara kiwango cha lami.
Mwaka 2020 tulikuja tukaomba ridhaa kwa wananchi na wakatuamini, wakatupa kura. Na moja ya changamoto na jambo ambalo tulisisitiza ni kuhusu barabara hii. Lakini leo umekuja na mwarobaini kwamba mkataba umeshafanyika na barabara kuanzia wakati wowote inajengwa. Lakini watu waliomba tena, Mheshimiwa mbunge aliomba na DC kilomita 10. Leo umetuthibitishia nazo zitajengwa na zitakuwa kilomita 51. Mimi ni waombe wananchi waendelee kutuamini, waendelee kuiamini serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Tutajenga na sisi wenye duka tutasimamia kuhakikisha 24, 25 wenyekiti wa serikali za mitaa baada ya kumaliza hii CCM tutagua kidedea. Kwa hiyo nikushukuru sana, niwatakie kila la heri. Niendelee kusisitiza wananchi, endeleeni kutuamini, endeleeni kuiamini serikali ya awamu ya 6. Mvua zikisha basi ujenzi unaendelea.
Hakuna wa kutupiwa lawama kati ya uharibifu wa miundombinu ya barabara na madaraja, lakini yapaswa kutiliwa maanani katika utabiri wa hali ya hewa ili kuepuka hasara na gharama kubwa zinazoingiwa katika kurejesha miundombinu hiyo. Ni matumaini yangu kuwa umefuatilia makala hii kuhusu changamoto ya athari za mvua za El Nino na kiasi zimeathiri miundombinu ya barabara na madaraja katika mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, ambapo umekuwa ni mfululizo wa ziara ya Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa katika mikoa hiyo miwili aliyotembelea hivi karibuni. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano cha Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS. Sina la ziada hadi wakati mwingine.